Bro, mi niko na stress sasa hivi unaniona hivi?
Wewe usikie na nakwambia nini tunafanya.
Hakuna kitu imenisumbua kama hiyo bro.
Okay, the way
Acha nikwambie bro.
ongea na watu.
Odem aliamua kunitoka ati juu nilienda kubargain bei ya soda. Akaniuliza kama hujui kuendesha baiskeli saa hii, gari ukinunua, nani atakuwa anakuendesha? Sasa bro, mi manze kuna kitu inanikula akili yani. Baiskeli, si kuna watu wajuangi kuendesha baiskeli hadi sijui 20 ama 30. Yeah. Sasa ndafanya nini bro? Sina option. Acha nikae hapa juu ya jua. Bro.
Ah, nilikunywa maziwa asubuhi.
Manze huyo
Demu wa
bro huyo dem amenitoka ati juu nililamba pepa ya yogurt. Haya bro, achana hata na pepa ya yogurt. Sijui kuendesha baiskeli. Akaniuliza, sasa ile siku utanunua gari yako, nani atakuwa utakuwa unasukuma gari kama baiskeli? Haya. Juzi si nilikwambia bro, aliniambia amenibondea juu nilienda kubargain soda. Bro, kwani mtu hawezi bargain bei ya soda? Hata kama soda ni 30 bob, si uko na 20 unaenda kubargain? Lakini bro sasa pia lakini tutafanya nini? Ah, bro juzi nilienda kujifunza bike, sijui kuendesha baiskeli, nikaanguka na bike, nikaacha juu ya kukosa kuja kuendesha bike. Bro, hiyo ni nini lakini pia. Mi niko huku nimetoka Arboretum kulala, hiyo kitu imenikula akili siku mzima. Bro pia manze wewe nikumbuke tu kwa maombi juu siwezi sema venye anataka niseme. Yeye anataka niseme ati sijui pizza, mi nasema pizza. Ati hiyo namuaibisha. Bro, sikia, nilirarua pepa ya yogurt nikalamba. Hiyo ndio ilimpatia reason ya kunitoka. Manze, leo asubuhi sija concentrate daro bro. The other thing, ati juu sijui kuendesha baiskeli. Bro, imagine. Aya, akaniambia juu handwriting yangu ni mbaya, siwezi sign marriage certificate, hiyo itamuaibisha. Juu nilirarua pepa ya yogurt nikaanza kulamba. Na alinipea warning, bro. Imagine, si pepa ya yogurt kurarua na kulamba, hiyo kila mtu hufanya. Nani wafanyi hivyo serious? Ya mwenyewe nishaimpata, akaitupa akafikiri sikumuona. Imagine niliachwa juu ya kubargain. Si hadi wewe unaendanga Gikosh una bargain tisho ya 30 bob. Sasa nilikuwa na ubaya gani nikienda kubargain daso ya 30 juu nilikuwa na 20 bob. Bro, na ningejua hadi hiyo siku singeenda naye kwa duka. Singeenda naye kwa duka. Kitu ingine alikuja akaniwarn ati nilirarua pepa ya yogurt nikaanza kulamba. Akanipea first warning. Hivyo tu. Sawa bro, mi sasa tu wewe niombee tu lakini. Alirudi tena. Alikuja. Nikiwa nalala akaniambia namwaga mate sana kwa pillow. Sasa ningefanya nini bro? Bro, kumwaga mate si sasa kama mtu si kupenda kwake unafanyanga nini? Mimi acha niulize tu swali rahisi. Mbona mnatutendanga hivi? Kukosa kuja kuendesha baiskeli ni mbaya? Si mbaya.
Oi, pole.
Sasa mimi nikienda kubaki sijui kuendesha. Sasa niliendesha tu kutoka hapa hadi pale na nikaanguka. Akaniambia siwezi endesha gari.
Oi, pole.
Ni Nairobi lakini hata hivyo.
Play it cool.
Nilikuwa na record video.
Oh, wow.
And I was actually recording a video for YouTube over there. It was for YouTube.
Okay, sawa.
It's okay if I use the video?
Yeah,
It's okay. Sawa.
Life.
Mi naitwa Dan, nilikuwa na record video pale.
Okay.
Surely.
Ndio maana
Unaona?
Hapana.
Nilimwambia ule mtu ana direct camera hapa. Unajua?
Ulikuwa umemwona?
Surely.
Ndio mlikuwa mnasema mnataka kwenda.
Hizo vitu hazikuwa realistic.
Nimesikia mkisema
Anasema aje na karatasi ya yogurt alambe, hiyo ni nini?
Unajua? Amesema afu tena amesema kubaki soda.
Na bado tumekaa tu hapa.